Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior. Kutana na dereva taxi anaitwa Ima. Kapata abiria wawili anawapeleka sehemu, ila abiria wake wanagombana nusu wazichape ndani ya taksi. Akawa anamwomba Mungu awafikishe tu salama. Baadaye kidogo kapata abiria mwingine na alipomshusha abiria akabamiza mlango kwa nguvu hadi Ima analalamika kwa alihisi siku mbili tu mlango wangu utakuwa umeharibika. Akawa amepata mteja mwingine na alipomfikisha akamwomba wasaidiane kushusha begi lake maana ni zito, ila abiria akamjibu na kulipa hela kwa ajili ya nini? Hebu nishushie begi langu chini. Ima akamwambia asubiria kidogo hapo hapo hapo, akarudi kwenye gari na kuwasha ili asepe. Abiria akamwahi haraka haraka, mbona unaondoka wakati hujanishushia begi? Wewe si umeniambia huwezi kunisaidia begi? Basi naondoka nalo. Basi fungua buti nitalishusha mwenyewe. Yaani nikipata abiria 10 kama hawa nitakuwa chizi mimi. Ima akapata abiria mwingine anatakiwa akamfuata yeye airport. Akaanza safari haraka haraka. Kiongozi, vipi uko sawa? Niko sawa, nashangaa kumuona dereva wa kike ndo maana. Nimewasikia watu wengi, wewe si wa kwanza kunishangaa. By the way, naitwa Michael. Oh, nilisahau. Kumbe jina langu umeshaliona nilipo request kwenye hapo. Naitwa Ima Abasi. Maana yake ni nini? Ni upendo wa Mungu. Ila unaonekana sio mwenyeji wa Lagos. Toka nilipokuona unavyo smile, kupiga picha majengo, unashangaa foleni barabarani. Upo sahihi, mimi ni mzaliwa wa huku, ila muda mwingi nipo nje na la kufanyia kazi zangu huko. Hivyo navyorudi muda wa likizo, huwa nashangaa maendeleo makubwa yaliyofanyika hapa jijini kwangu. Ndio maana natabasamu muda wote. Upande mwingine kuna familia ya Chifu Idahosa, na leo wanampokea mtoto wao wa kiume Michael. Amekuja likizo na huyu ni Madison aka Madi. Anamkumbatia kaka yake na kumsalimia na anamkaribisha Ima kama wifi yake. Na Mrs. Idahosa anatoka ndani na kumsalimia Michael na Ima anamsalimia pia. Anamwambia usikae mbali, njoo nikumbatie. Sasa Ima anadhani ni ukarimu tu wa familia hii, kumbe Madi na mama yake wanamdhania ni mke wa Michael na wanamwambia waingie ndani pamoja. Ndipo Michael anamuomba akubali kuingia naye ndani, wajifanye ni kapo tu na atamlipa hela, kwa mama yake huwa akipika chakula anataka wageni wale hata kidogo tu. Wakakubaliana na wakachoma zao ndani. Ima alipomaliza kula chakula akawashukuru Mr. and Mrs. Idahosa kwa msosi, ila Mrs. Idahosa akamwambia usituite hivyo, tuite mama na baba, maana sasa hivi ni familia. Sasa Ima anaongea na Michael, anataka kurudi kazini maana misheni aliyomuomba imeisha tayari. Mrs. Idahosa akawaona na kuambia hapa hakuna mtu kutoka, maana huu ni utaratibu wa familia yao. Ikifika muda kama huu wanajumuika pamoja na kukaa kama familia, labda Ima asipohesabia wao kama familia yao. Hivyo basi kesho atarudi nyumbani kwake na atafuatana na Michael wakafungashe nguo zake ili aje hapa kuishi wote. Haina haja mkamwana wake kuishi mbali na yeye. Ima akashtuka kusikia habari hiyo, akawa hana jinsi pale, akakubali maana alisema hana nguo za kuvaa. Madi akasema atampatia nguo zake avae leo usiku. Mjadala ukafungwa na Michael na Ima wakachoma ndani wakiwazania ni wanandoa, kumbe ni dereva taxi na abiria wake tu waliokutana leo airport, ila maisha yao yamebadilika baada ya dakika moja tu. Wakiwa chumbani, Ima anamuomba shati Michael maana hawezi kulala na night dress kwa mtu asiyemfahamu. Michael akamwambia wewe lala kitandani, mimi nitalala chini. Ila Ima akamwambia usijali, wewe lala kitandani, tutalala wote, ila naomba uwape taarifa familia yangu isije likanipata jambo huku ugenini. Michael akafanya kama alivyoambiwa na Ima, huku akimshukuru sana kwani hajui tu amemsaidia sana, ila Ima ameshalala tayari. Mapema asubuhi Ima anakuja kumwaga mamake na Michael anaenda kufuata nguo zake, ila mahesabu yake ni kuondoka mazima, ila anaambiwa nendeni sasa hivi ili mwai breakfast, maana nawasubiria nyie, hivyo fanyeni haraka. Ima akachoka kusikia hivyo. Sasa Michael na Ima wakafika nyumbani kwa Ima, huku Michael anampongeza kwa kuwa na nyumba nzuri sana, ila Ima analalamika atawezaje kuishi kwa siku 4 nyumbani kwa watu wageni, ila Michael anamsihi watakuwa wote pamoja. Mungu wangu, mbona upo uchi? Hebu kavae huko. Ayafumbua macho, nimevaa vesti tayari. Nimekuja kukuita, mama kasema dina tayari, na mimi nataka kuoga. Hakikisha unaondoka kabla ya kutoka washroom. Nataka kuvaa, tangulia mezani. Asubuhi Michael na Ima wameamka, wakaanza kuangaliana, ndipo Michael akaamka na kufungua drawer, akachukua pete akamvisha Ima bila kusema chochote. Na Ima akafurahi sana, maana nakumbuka jana Madi alimuuliza mbona hauna pete ya uchumba mkononi? Maana kaka kuna wakati aliniambia amekuvisha pete ila mikononi sioni, na yeye akakosa majibu. Sasa Mr. Idahosa na kijana wake Michael hazihivi kama zamani, ni kutokana na Michael kukataa kuja kufanya kazi kwenye kampuni ya baba yake na kwenda kufanya kazi kwenye kampuni bake, kitendo kilichomkwaza baba yake Na tokea siku hiyo baba amchangamkii mtoto wake na kukataa kusoma kozi ambayo baba yake alimchagulia yeye aisome. Michael na Ima wanatandika kitanda na mara Madi anaingia na kuwakuta wapo na furaha wakitandika kitanda, akaaga na kuondoka. Ima akamuuliza, mbona kama kuna jambo halipo sawa kati yenu? Mimi na baba yangu hatupo sawa, hivyo dada anakuwa karibu na mimi. Unaweza ukaniambia ilikuwaje? Twende nje, naona tukiongea nitapata ahueni kidogo, hivyo twende nje. Michael anamsimulia kila kitu Ima. Baada ya kugoma kufanya kazi kwenye kampuni ya baba yake, ndipo mambo yalivyoenda kushoto kabisa yani. Stori zikawa nyingi, wakajikuta wapo sayari nyingine. Nyie, chakula tayari, mtaendelea na mambo yenu baadaye. Kweli, tutaendelea baadaye chumbani. Hivi tulikuwa tunaongea nini? Wote wakacheka tu. Walipomaliza kula chakula, wakawa wanaosha vyombo, mara wakasikia sauti ya mtu anakuja. Michael akamwambia tuigize kidogo tuonekane tupo bize na mambo yetu kwa dakika kadhaa hivi. Baada ya muda, Michael akamwomba msamaha kwa kilichotokea hapo. Sasa jioni ikawa imefika, familia ipo pamoja, wanacheza mchezo wa kuchagua kimemo, unafungua unasoma swali na kujibu mbele ya wote. Mchezo ulianza vizuri kwa raundi ya kwanza, kila mtu kujibu swali lake vizuri. Ila raundi ya pili Miss Edosa akapata swali lililomuuliza, ikitokea ukapata muda wa kumwambia kitu kijana wako ambalo ni muda mrefu umetaka kumwambia. Mzee akapatwa na ganzi kujibu swali lile. Ikabidi Madi amsomee baba yake na watu wote wakastuka swali hilo. Na mzee akanyanyuka bila kujibu swali hilo na mchezo ukaisha hapo hapo. Mrs. Edosa akamwambia mume wangu, huu ni mchezo tu, ila mzee hakutaka kabisa kusikia kitu. Ima anamwaga Michael amepata abiria ni wa muhimu sana, ila Michael akasema anakulipa bei gani? Nitakulipa hela nyingi ili usiende. Hapana, huyu mtu ni wa muhimu kwangu na kuahidi sitochelewa kurudi. Masaa yakaenda, ila Ima akurudi alipoenda. Huku mchizi roho juu juu anachungulia nje kama karudi, ila hakuna mtu. Anapiga simu nayo haipokelewi. Akavurugwa sana. Usiku Ima karudi anajipaka mafuta akaingia Madi na akamuuliza vipi kaka hajarudi? Hajarudi, ila nahisi atakuwa njiani. Hebu nikusaidie kupaka mafuta. Ila Michael akaingia na Madi akamwambia haya, msaidie mkeo kupaka mafuta, maana ni jukumu lako hilo. Ima akamwomba msamaha kwa kuchelewa, maana abiria alitaka kumpeleka sehemu mbalimbali na atamlipa hela ya nyongeza. Mchizi akamaindi huku akimwambia nilikuwa na hofu sana juu yako, nikajua kuna kitu kibaya kimekupata, ila kuna jambo nataka kukuambia. Jambo gani hilo Michael? Sasa huyu dada ni ex wa Michael anaitwa Shanaisi, pia ni family friend wa hii familia. Amekuja kumuona Michael na familia inamshangaa, kwani sasa hivi mtoto wao ana mtu mwingine. Madi alipomuona akashtuka akamsalimia, na Michael alipomuona akamchukua Ima na kutoka naye. Madi akamsika kaka yake ajui chochote kuhusu ujio wa Shanaisi. Anamwapia kabisa. Mara Shanaisi akaingia jikoni na Michael akaondoka zake. Naomba nisamehe, mimi yule ni ex wangu, simpendi. Hakuna kitu chochote kinachoendelea baina yetu. Mimi nipo na wewe sasa hivi. Umpotezee yule ni ex tu. Ima akasema sina usemi wowote ule. Sasa muda wa kula Shanaisi anajishobokesha kwa Michael, mara ampatie maji, amuulize Ima wameanza kudeti kwa muda gani, ila Mrs. Edosa akasema wale kwanza. Na walipomaliza Madi na Ima wakamwaga Shanaisi wanaenda shopping, ila Shanaisi akasema anaumwa kichwa hivyo yeye atabaki. Sasa Shanaisi akaona huu ndio muda wa kufanya jambo lake, akaingia chumbani kwa kina Michael na Michael akasema vipi, kuna kitu umesahau? Shanaisi akamshika Michael, ila mchizi alivyohisi sio mikono ya Ima, akaitoa haraka haraka na kumfukuza atoke. Ima akaingia chumbani na kushangaa, ila akazuga na kuambia nimesahau power benki yangu. Akatoka na kurudi na kumuuliza Shanaisi, hivi umefuata dawa za maumivu au? Ila Michael akasema ana dawa zinakaa kwa mama na sio humu, hivi unaweza kuondoka. Ngojea nitakueleza kila kitu, sio sasa hivi, ni baadaye, naondoka. Shanaisi anamlalamikia sana Michael kaibiwa hereni yake ya dhahabu na ameikuta kwenye mkoba wa Ima. Unadhani mimi nitakubali huo uongo unaosema? Ima hawezi kufanya kitu kama hicho. Akarudi chumbani na kumsihi sana Ima atulie hadi uchunguzi upite, utamfahamu huyo mtu. Ila Ima akasema kazi imemshinda kabla ya siku moja kufika tamati, na hiyo hela haitaki tena, anaondoka zake, na kama anamtaka kwake anapajua, na huyo mtu asipopatikana namba yake haifute kwenye simu yake. Madi akamwomba sana Ima asiondoke, ila Ima akasepa. Michael akampigia simu sana Ima, ila simu zake hazipokelewi bana. Ima akarudi kazini kama kawaida, anaendesha gari huku akiwa na mawazo sana. Michael akamtimbia nyumbani Ima, ila akabisha hodi bila mtu kufungua mlango.
Dorothy akaja kusema ukweli, ni yeye ndo aliweka hereni chumbani kwa Ima, alitumwa na Shanaisi, maana alimsikia akiongea na simu na wazazi wake kuhusu hela ya matibabu ya baba yake, hivyo akamlipia bili hospitali na yeye akafanya hiyo kazi. Hivi Dorothy, umekosa nini humu ndani? Ukitaka hela unakosa hadi ufanye kitendo cha ajabu kama hiki. Mbona mara nyingi tumekusaidia kulipa hizo bili za baba yako? Au kuna siku tulisema tumechoka kulipa hizo bili hadi ukaenda kukubali kufanya kazi ya Shanaisi? Hivyo ondoka zako, hatuwezi kuishi na mtu kama wewe. Ondoka, huna shukrani kwetu kwa yote tuliyokutendea. Madi na Michael wakamkimbia chumbani Shanaisi na kumwambia ukweli kwa yote aliyoyafanya ili kuharibu mahusiano ya kaka yake. Alidhania hatojulikana, hivyo hana jinsi, afungashe nguo zake aondoke zao kwao kabla sura yake haijaharibika. Shanaisi akasema aondoke mpaka Michael aseme kitu kama anataka yeye aondoke, ila Madi akamkalia kooni na mwisho Shanaisi akaondoka kwa aibu bila Michael kuongea kitu chochote. Michael akajaribu kumpigia simu Ima lakini hazipokelewi. Akaongea na Madi aongee na Ima wayamalize, na Madi akaongea na Ima amsamee kaka yake, ila Ima akasema haiwezekani. Na mwisho Michael akafungua akaunti mpya kurequest taxi ili aongee na Ima, na alipofika ndani ya gari na kumwomba msamaha Ima, ila anajibiwa location uliochagua ni sahihi kiongozi au kuna mabadiliko? Ima kakaza sana, acheki na yeyote. Sasa Mr. Idiosa aliporudi safari akaitisha kikao na kumwomba msamaha mtoto wake Michael kwa kutoelewana naye kwa miaka kadhaa. Na jambo lingine, wanatakiwa familia ishirikiane kwa pamoja kumrudisha nyumbani Ima, maana familia mzima ilimtuhumu kuiba hereni ya Shanaisi. Hivyo basi hatua za haraka na plani zinatakiwa kufanyika kumsaidia Michael kurudisha tabasamu lake tena usoni, ila familia inatakiwa kushirikiana. Sasa plani ikatakiwa Madi aende kwa Ima na kuongea naye, kisha ajifanye uchungu umeanza tayari na kumtaka Ima aje nyumbani kufuata begi ili waende hospitali. Na kweli bwana, Madi akaenda kwa Ima na mwisho akajileta nyumbani na kuanza kuita mama, upo ndani? Dorothy upo? Na mara akaingia Madi na mama yake akatokea na kumwomba Ima aongee na Michael ayamalize, na wakakaa chini na kuyamaliza, na mwisho kila mtu kakubali kuwa hawezi kuishi bila mwenzake, maana wanapendana sana. Mwisho wakasameana na kupeana kumbato zito. Madi na mama yake wanashangilia sana kuona Michael katabasamu tena. Sasa Ima akapata mteja wa usiku na alipompelekea mzigo wake anashangaa kumuona mwamba anataka kumbaka usiku huo huo. Mara Michael akatokea na kumfukuza abiria, na Ima akashangaa kuona Michael anafuata nini hapa. Akaingia ndani ya gari na kusepa. Ima kalala na Michael akamfunika shuka usoni na kuchukua tableti yake, akaona alikuwa anaangalia magari mapya yaliyotoka. Akarudisha simu na kutoka. Na mapema leo anamwambia Ima, gari ya ndoto yako ipo nje inakusubiria, na familia yangu inataka kuja kwenu ili mipango ya harusi ianze, sitaki kuchelewa. Wote wakafurahi sana na kukumbatiana kwa furaha kubwa. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo wa kuitwa Love in Transit. Nikushukuru sana sana wewe ndugu yangu ambaye umetazama recap hii tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo wake. Nikukumbushe tu kuwa mwisho wa recap hii ndio mwanzo wa mzigo mwingine mzuri mno. Nikuombe ndugu uendelee kushare kazi zangu kwa kadri unavyoweza ili watu wengi zaidi waweze kuenjoy. Ni mimi ndugu yako Majis Junior. Asante sana na pamoja sana.